Lakini niliwaambia ikiwa mie CUF, Jumanne yake atakuwa nani? Bashani atakuwa nani? Mketo atakuwa nani? Maharagande atakuwa nani? Niliwaambia hawa ndio watu waliokuwa wanakula mkate na Profesa Lipumba kwa ukaribu zaidi kuliko Shoga Mawano. Vipi leo Shoga Mawano wawe CUF, hawa wawe ACT? Wanawadanganya hawa wote sie CUF. Tunaona aibu tu kurudi, lakini leo mimi nimeonyesha njia, nimerudi. Rudini nyumbani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisichukue muda wako.
Asante, asante.
Mimi Shoga Mawano Kasi, natoka ACT Wazalendo, nimejiunga na CUF leo. Nilikuwa katibu wa jimbo hili ambalo leo nyie wote mpo, mimi ndo katibu wao ACT hapa, lakini nilikuwa afisa mkuu wa mambo ya itifaki na protokoli taifa kwa upande wa Tanzania bara, niko mie tu peke yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, nashukuru kwa mapokezi. Sura nilizoziona ni zile nilizoziacha, sina ugeni Shoga Mawano ndani ya CUF. Naomba mnipokee, asante sana.
Mmempokea hamjampokea? Kama mmempokea mikono juu basi. Mmepokea. Haki! Sasa si mambo si hayo basi. Mambo hayuko peke yake. Hayuko, yuko pamoja na aliyemmiliki nyumbani. Sawa? Kwa ufupi, yeye na shemegi yetu mama watoto wote leo wamehamia wapi? Nilikwambieni hivi, wameongeza kimo kwa kinu, kinu kinaondolewa. Mmefahamu fumbo hilo? Mmelifahamu? Haya, nikimaliza kuwashukuru, nataka kwa aina ya pekee niwashukuru walinzi wetu. Chama hiki kinaanzishwa, kulikuwa na walinzi wakiitwa Blue Guard na White Guard, mnakumbuka? Lakini sheria ya mwaka 2019 ya vyama vingi ambayo insha Allah tutaifanyia marekebisho iliondoa mambo yote yale. Kwa hiyo sasa hivi hatuna tena Blue Guard, lakini tuna kitu ambacho kinaangalia angalau usalama wa chama chetu. Hawa wanaitwa nani? Watu wa itifaki, wamo katika kurugenzi ya udhibiti na itifaki. Kwa hivyo wote kabisa, wale wa makao makuu, wa ofisi kuu, nawashukuruni sana sana sana, mmefanya shughuli kubwa na mnaendelea kwa shughuli hii. Mjue kwamba nyinyi sifa yenu ni kutulinda chama hiki na wanachama wake na viongozi wake kwa njia ya amani. Haki.
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.